Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Spika, kuna mambo yamezungumzwa hapa kuhusu utawala bora. Hapa Mheshimiwa Spika, mimi naomba nitoe darasa kidogo. Unajua watu tunaposema utawala bora uanzie kwenye vyama, sijui kwa nini hatuelewani. Chama cha siasa ndicho kinachopambana kupata serikali. Kwa hiyo chama chenyewe cha siasa kisipokuwa na demokrasia pana, kisipokuwa na utawala bora chenyewe ndani ya chama, maana yake kikishika serikali ni hatari zaidi. Kwa hiyo tunaposema utawala bora uanzie ndani ya vyama, tunamaanisha kwamba vyama ndio baadaye vitashika serikali, ndivyo vinavyotafuta dola. Nguvu kubwa inayotumiwa na wabunge wa upinzani, angalia alivyozungumza rafiki yangu Lema na Msigwa. Hivi wangekuwa wanazungumza hivyo kwenye kamati kuu ya Chadema, wanataka haki itendeke hivyo kwa nguvu hiyo, leo Chadema ingekuwa na madudu kama tunayoyaona? Yasingekuwepo. Lakini wanangojea kuja kusema tu humu kwenye bunge, ndani ya chama chao hawasemi. Kwa mfano, mtu anasema kwa nini sheria zinatungwa za kukandamiza watu kisiasa? Kumfukuza mtu wanachama kwenye chama chochote cha siasa duniani ni kumuua kisiasa. Chadema washamuua Zitto, washamuua Kafulila, wanaona ni utawala bora tu na ni adhabu sawa sawa. Lakini linapokuja swala la wao, unatupaje uzoefu wa gerezani wa siku mbili? Hivi Msigwa, kweli wewe ni uzoefu? Siku mbili wewe unaweza ukajua mambo ya jela jamani? Tusidanganyane hapa jamani. Siku mbili yani unaingia leo, kesho umelipiwa, umetoka, unaita press, unazungumza, ndio unatuambia uzoefu wa jela. Acheni kutudanganya humu bwana. Hakuna mtu mwenye uzoefu wa jela hapa. Na nataka niseme Mheshimiwa Spika, naishauri serikali, mwanasiasa yoyote sasa hivi akikosea, hapana kufungwa jela za Dar es Salaam, wanakunywa chai, wapelekwe gereza linaitwa Kingulungundwa, liko kusini huko. Hilo ndio kiboko. Unaenda unakaa pale eti Keko, unakuja unasema nilikuwa jela. Jela Keko, kuna chai, watu wanakuja kukuona, unaletewa mswaki. Sasa hivi watu wakifanya makosa wapelekwe Kingulungundwa, kule ndio kuna shughuli iliyokamilika. Mimi nasema hivyo na uzoefu. Wakati napigania Chadema mimi nilikaa mahabusu siku 20. Kwa hiyo na uzoefu mkubwa kuliko wao wa siku mbili wa hao. Wanapiga kelele bure tu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jela zimewekwa kurekebisha tabia za watu. Kama mtu nje ni mkorofi, alafu na jela nao ukamlee chai ya maziwa, sitakuwa hatari kubwa zaidi.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Ukipenda kachumbari upende na pilipili. Ukiendesha vitu bila kufuata sheria, yale yatakayokupata ni sehemu ya ule uvunjifu wa sheria. Mheshimiwa Spika, tusichanganye mambo. Kuvunja sheria ukaadhibiwa kwa sababu ya kosa la kuvunja sheria, huwezi ukasema ile adhabu unaopewa unateswa. Hapana, wewe unatumikia adhabu kama ambazo hata wao kwenye chama wameshawahi kutoa. Walimpa Komu adhabu hapa, walimpa hapa, wametoa adhabu kwa wabunge wengi tu, lakini sisi hatukuwahi kusema kwamba wanakiuka haki za binadamu, wanawanyanyasa watu. Hapana. Kwa hiyo kama ukikosea na ukapewa adhabu, unatumikia ile adhabu kwa haki kulingana na kosa ulilolifanya. Na wao wanakosa sifa kwa sababu tabia yao sio ya kufuata sheria. Hata kwenye huo uchaguzi tunaosema, tunasema tutafanya uchaguzi wa haki kama kila mwanasiasa atatii sheria na kanuni za uchaguzi. Lakini kama hutatii sheria na kanuni za uchaguzi, ni lazima utakutana na dola. Na ukikutana na dola huwezi kusema unaonewa, maana dola kazi yake ni kumrekebisha mtu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tusikae hapa tukaanza kusema wao wanavuliwa nguo. Sisi tulikwenda jeshi, Mheshimiwa Spika, wa bunge na wengine wako hapa upinzani. Tuliyoyaona kule mengine yalikuwa ni kwa ajili ya discipline za kikamanda, hatuyasemi humu. Kwa hiyo kama ulivua nguo ukaruka kichula kidogo, yale ndio yanakuweka vizuri. Siku nyingine utaogopa kwenda jela, kwa sababu unajua ukienda jela utavuliwa nguo, utaruka kichula, alafu baadaye utaingia kwenda lock up, utajirekebisha. Juzi Mheshimiwa Rais ametoa msamaha wa wafungwa 1000 na kitu, wote tuliona hapa. Lakini ndani ya wiki moja waliokuwa wafungwa zaidi ya 10 waliiba tena wakarudi jela. Sasa jela ukiweka maziwa, Mheshimiwa Spika, watarudi wangapi? Watarudi wangapi? Kama katika hali hii ambayo Msigwa akatuambia jela kunatisha, lakini mtu kasamehewa leo, kesho anaenda kuiba makusudi ili arudi jela akaendelea na maisha ya jela. Je, tukianza kuweka pipi na soda, hizo jela zitakaa watu wangapi, Mheshimiwa Spika? Kwa mimi nashauri kwamba jela ziendelee kuwa jela za kurekebisha tabia za watu, na kusema kwamba eti mtu akitoka jela anakuwa mbaya zaidi, anatushauri kwamba sasa tuongeze makali zaidi kwenye jela ambayo yataendana na huyu mtu anayekuwa mbaya zaidi mpaka atakapojirekebisha. Lakini hatuwezi tukaigeuza jela ikawa hoteli, haiwezekani.
Isipokuwa ni lazima watu wetu wakitoka jela wajirekebishe. Na tumeona kati ya 1200 waliorudi 10, maanake wengine wote 1000 na kitu wamejirekebisha. Mheshimiwa Spika, tunakutana nao wengine wahubiri wa Injili, wengine wao wanaswali, wengine wamekuwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja ya utawala bora, tuendeleze nchi yetu, tusimamie sheria na uchaguzi wa mwaka huu Mungu akitusaidia tukapambana na korona kisawasawa, tutaufanya kwa huru na haki. Asante sana, naunga mkono hoja.